Ayubu alikuwa ni mwaminifu sana mbele za Mungu, lakini alipitia mateso makubwa ya kumuumiza, ya kumwogopesha, lakini alisimama. Roho yake ilisimama, roho yake iliamini, roho yake iliamini miujiza. Na wewe leo nataka uamini, na wewe leo nataka uamini. Amini tu miujiza ya Yesu. Wewe inajifanya ni Ayubu wa leo, wewe jione ni Ayubu wa leo. Ayubu alisimama na Mungu wake. Angalia hata Yusufu. Yusufu aliuzwa utumwani na akafungwa gerezani. Licha ya kutenda mema, alitenda mema sana, lakini bado akauzwa utumwani, lakini bado akafungwa gerezani, lakini bado roho yake ilisimama na Mungu wake. Yusufu macho yake hayakuangalia adhabu anayopitia, macho yake hayakumwangalia mke wa Potifa. Aya. Yusufu macho yake na imani yake ilimwangalia Mungu wake tu. Unapokuwa ni mtu mwenye haki, mateso utayapitia tu, maumivu utayapitia tu, hali ya kukataliwa utaipitia tu, kesi utazipitia tu, kushtakiwa utashtakiwa tu, lakini zingatia neno, yeye Bwana atakuponya kwa hayo. Yeye atakuponya, yeye atakuokoa, yeye atakusaidia. Haimaanishi kuwa mwenye haki kwamba ndio hautapitia mateso. Hapana. Wewe kuwa mwenye haki haimaanishi kwamba utaishi bila matatizo. Haimaanishi utaishi bila kupitia changamoto yoyote. Changamoto utaipitia sana, mateso utayapitia sana, lakini macho yako yasiangalie mateso, macho yako yasiangalie maumivu, macho yako yasiangalie ni nani anakufanyia mabaya, macho yako yasiangalie nani anakufuatia na kusema vibaya. Yusufu aliuzwa, bado mateso hayakukomea pale. Akafanya mema, lakini bado akafungwa na gerezani. Kwa hiyo haya unayoyapitia yanakukomaza ujue namna ya kuishi na Mungu wako vizuri. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona Mungu hawezi? Kwa nini unasema Mungu hawezi kukuponya? Kwa nini mawazo yako yamechoka? Kwa nini mawazo yako yamekata tamaa? Kwa nini haujifunzi hata kwa Yusufu? Walimweka mpaka gerezani, alitenda mema, alifanya mazuri, hakufanya mabaya, lakini bado aliwekwa mpaka gerezani. Lakini bado Mungu alikuwa na Yusufu. Hata alipokuwa gerezani bado Mungu alikuwa na Yusufu. Inawezekana shida ulionayo, inawezekana ikawa ni gereza. Inawezekana ugonjwa ulionao, inawezekana likawa ni gereza. Inawezekana maumivu ulionayo, inawezekana likawa ni gereza. Inawezekana message unazotumiwa na maadui, inawezekana likawa ni gereza. Lakini bado Mungu yuko na wewe, bado ushindi uko na wewe, bado Mungu atakuponya na hayo matatizo ulionayo. Nasikia maombi ndani ya moyo wangu. Endelea kufunika macho yako tu. Kuna mtu mmoja anaponywa leo. Kuna mtu mmoja anatolewa leo. Kuna mtu anatolewa kwenye makaburi ya ukoo. Kuna mtu anatolewa kwenye majeneza. Kuna mtu anatolewa mahospitalini leo. Kuna mtu anaachiliwa na adui zake leo. Kuna mtu adui zake wanarudishwa nyuma. Kuna mtu leo anainuliwa. Kuna mtu leo anashinda vita. Kuna mtu leo anashinda vita. Kuna mtu leo anainuliwa tena. Kuna mtu leo anaachiliwa. Kuna mtu leo minyororo inakatika. Kuna mtu leo gereza linafunguka. Kuna mtu leo Magereza yanaachia maisha yake, wanaachiliwa. Kuna mtu leo anarudishwa, kuna mtoto wa mtu anarudishwa leo, kuna ndoa inarudishwa leo, kuna mtu anatolewa mahali amewekwa, kuna mtu anatolewa msukule leo, kuna mtu anatolewa kwenye kesi za kijinga. Re baba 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 baba. Ay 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 ay. Naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana. Kuna wewe unafunguliwa leo, nyosha mikono mbele. Kuna wewe minyororo inakatika. Hata Petro na mema aliyoyafanya, lakini alifungwa minyororo ndani ya gereza. Riba baba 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 baba.
Si kila aliye karibu, si au sio kila aliye karibu na wewe kwamba ni mwaminifu. Si kila unayeongea naye anaweza kuwa mwaminifu. Hapana. Si kila uliyemsaidia na akasema asante, ile asante haimaanishi kwamba ni mwaminifu sana kwenye maisha yako. Hapana. Hata hapa, si kila ninayemwombea mimi kwamba ni mwaminifu. Hapana. Nina maana yangu kubwa kusema maneno haya. Usaliti unaoumiza sana ni ule ambao unatoka kwa mtu ambaye ulimwamini. Unaweza kumwamini mtu sana kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, si kwamba ni mwaminifu. Hapana. Kuna watu tumewafanya au tumewaweka karibu yetu na kuwaamini sana na kuwafanya kuwa kwamba wao ni waaminifu sana, kwamba hawawezi kututendea chochote kibaya. Nataka unielewe. Ukiangalia maumivu mengi yanatoka kwa watu ambao tuliwaona ni waaminifu kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye imani zetu pia. Inawezekana umewahi kukutana na maneno haya. Kuna mtu aliwahi kuwa na wewe na ukamuona ni mwaminifu sana, lakini usaliti aliyokufanyia mpaka leo haujapona. Hebu sema amina nisikie kidogo kama uko hapo. Usaliti unaoumiza sana ni ule unaotoka kwa mtu ambaye ulimwamini, ukajua kabisa huyu hawezi kufanya chochote. Yule uliyemwamini na kumfanya kuwa ni wa muhimu kwenye maisha yako ndiye anayeweza kukupa maumivu makubwa ya usaliti.
Amen.
Umewahi kusalitiwa wewe? Umewahi kusalitiwa? Sio kusalitiwa tu kimahusiano. Umewahi kusalitiwa na mtu uliyemwona ni wa muhimu kwako? Umewahi kusikia taarifa zako zimeongelewa pengine? Umewahi kusikia yule mtu uliyemwona wa muhimu amekusaliti, ameenda upande wa adui zako? Unasikiaje maumivu hayo? Lakini usaliti wa mtu ambaye alikuwa hana umuhimu kwako, hata akikusaliti moyo wako hauwezi kuumia.
Hauwezi kuumia, hauwezi kuumia, wala hauwezi kuwaza mbali na mahusiano, mbali na ndoa. Mtu ambaye umewahi kumfanya huyu ni wa muhimu, then baadaye akakusaliti for no reason, anakusaliti, anaenda kukushtaki. My God, my Lord, anaenda kukushtaki bila sababu, bila kosa, anakupeleka kukushtaki, kukudhalilisha. Maumivu makubwa unayoweza kuyapata wewe ni yale yanayotoka kwa mtu ambaye ulimfanya kuwa ni wa muhimu na akakusaliti. Kuna watu leo hapa hawatamani kuwa na marafiki, hawatamani kuwa na watu wa karibu. Naongea uongo kweli? Kwa sababu wako watu ambao uliwaamini kwa viwango vikubwa, lakini hao hao wakaja wakakusaliti. Angalia maumivu aliyoyapata Yesu aliposalitiwa na Yuda Iskarioti. Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande vya fedha. Yesu alipitia maumivu makali kwa sababu aliyemsaliti ni mtu aliyekula naye, ni mtu aliyekesha naye, ni mtu aliyetembea naye, ni mtu aliyekuwa akisali naye. Hayo maumivu ya Yesu unafikiri kwamba yameshaisha? Mpaka leo hayawezi kuisha. Ndio maana Yesu akamwambia Yuda, umeamua kuisaliti damu isiyokuwa na hatia, utapata faida gani? Yesu anamkumbatia Yuda, anamwambia Yuda, umeamua kuisaliti damu isiyokuwa na hatia. Yesu anamwambia Yuda, timiza ufurahi. Kuna watu mmesalitiwa na ndugu zenu kabisa, na wengine mmesalitiwa na wake zenu kabisa, wengine mmesalitiwa na waume zenu kabisa, na wengine mmesalitiwa na watoto wenu. Wale watu mliowafanya ni wa muhimu kwenu ndio wamewasaliti.
Amen.
Na wamewaachia maumivu makubwa na majeraha makubwa. Lakini leo Mungu ananiambia, leo nitakuondoa katika hilo eneo ambalo ulisalitiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umeshindwa hata kuwaamini watu wengine kwa sababu ya mpumbavu mmoja aliyekusaliti bila sababu, na akakuachia makovu bila sababu, na akakuachia maumivu bila sababu, na akakuachia kizunguzungu bila sababu, na akakuachia madonda ya tumbo bila sababu, na akakuachia kichefuchefu bila sababu. Leo Mungu aondoe hao watu mara moja.
Amen.
Na hata wale watu uliowaona ni muhimu kwako, lakini ndani yao wamejaa usaliti. Leo Mungu akutane nao mapema na mchana huo, aende akutane nao tu, aende akutane nao tu, hata kama wewe haujui chochote, aende akutane nao tu kwa njia yoyote, aende apigane nao tu. Wale wanaojua siri zako na wamejiandaa kukusaliti, aende apigane nao tu leo. Inuka juu, tembea kwa watu watano, waambie nenda Yesu apigane na adui zako hao. Waambie watu watano, waambie acha Mungu aende apigane nao waliojiandaa kukusaliti. Uliwafanya kuwa muhimu kwako, lakini ndani yao wamejaa usaliti mkubwa. Hata kama unaishi nao, hata kama unakula nao, hata kama unaongea nao,
Kama mioyoni mwao wamebeba usaliti wa kuja kukuumiza wewe, ruhusu Yesu aende amalizane nao kwa njia anayojua yeye, kwa njia anayojua yeye, kwa mipango anayojua yeye, kwa nguvu anayojua yeye. Sema amina tena, glory. Hata wanaotufanya tuchoke kiroho, tuchoke kimwili, tuchoke kibiashara, ni wale tuliowaona ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu na tukawaamini kwa asilimia kubwa, lakini kumbe wao walikuwa wamejaa usaliti mkubwa, na leo tumeumizwa kupitia umuhimu tuliouweka kwao. Lakini leo ninaamrisha kwa jina la Yesu, Yesu aende akutane nao katika milango yao, aende akutane nao katika mabaraza yao, aende akutane nao majumbani kwao, aende apigane nao yeye mwenyewe. Inawezekana wewe huwajui, inawezekana wewe huwafahamu, lakini leo ninakwambia Mungu aende akutane nao katika roho na kimwili, aende akutane nao yeye mwenyewe, maana wewe peke yako hautaweza, maana wewe mwenyewe hautaweza, elimu yako haitaweza, akili yako haitaweza, fedha yako haitaweza. Acha aende akutane nao wasaliti waliofanya kuwa ni wa muhimu kwako. Hao wanaokutesa na magonjwa na matatizo mazito wanatoka kule kule, ni wale wale watu uliowachukulia sawa na wewe, uliyesema ulicho nacho utawapa na wao, lakini matokeo yake wameinua usaliti wa kukuumiza wewe. Hata walioua mtoto wako na mke wako ni hao hao tu uliowaona ni wa muhimu, ni hao uliowafanya ni familia yako, ni hao uliowafanya ni ndugu zako, ni hao uliowafanya ni wa karibu sana. Leo wamekupa maumivu yasiyopona. Waliomsaliti Yusufu hawakuwa ndugu zake? Jibu kwa sauti yako nikusikie. Leo unaenda kuponywa na ahadi yako inakwenda kutimia. Maana hata usaliti ni vipingamizi tosha kwenye maisha ya mtu. Sema amen. Mtu anapokusaliti hauwezi kupata nafuu ndani ya moyo wako wewe. Hata usaliti ni vipingamizi.
Amen.
Ni kipingamizi kikubwa.
Amen.
Mtu mnakuwa siri moja, anachukua siri ile anaenda kuiongea pengine, halafu yeye anajitoa, anajisafisha, anaonekana yeye ni msafi, na wakati mlikuwa ni siri moja, ameamua kusaliti akuumize. Mungu hawezi kukubali hayo maneno, hawezi.
Amen.
Hebu sema haiwezekani kuumia peke yangu.
Haiwezekani kuumia peke yangu.
Kuna watu mmefilisika kwa sababu ya umuhimu mliouelekeza kwa watu, mliouelekeza kwa watu. Kuna watu mliwapa umuhimu, lakini wamekuwa ni wasaliti wakubwa. Leo maisha yako yamelegea, leo akili yako imechoka, hauna mawazo ya kutafuta, hauna roho ya kuomba, hauna roho ya ibada, hauna nia ya kuoa, hauna nia ya kuolewa, hauna nia ya ndoa, kwa sababu ya watu waliopeleka maneno ya usaliti tu. Na Mungu ananiambia kuna wengine pia wako kwenye mstari, wamejiandaa kufanya usaliti mkubwa, kufanya usaliti mkubwa ili ushinde kuinuka. Na wao nawapa onyo, popote walipo, upanga wa Mungu uende kwao, upanga wa Yesu uende kwao, upanga wa malaika uende kwao, malaika Mikaeli na upanga wake wa moto uende kwa kila aliyejiandaa kwa ajili ya usaliti wa kuharibu maisha yako, wa kuharibu biashara yako, wa kuharibu ndoa yako. Kila aliyejipanga na kujiandaa kwa ajili ya usaliti, usaliti uende ubadilike urudi kwake.
Unaumia na matatizo na magonjwa na shida nzito, haulali usiku, ni kwa sababu ya watu fulani uliowapa umuhimu wewe, wakageuka wao wenyewe, wakatengeneza usaliti, wakaenda kwa waganga. Leo unapitia matatizo ya maumivu, leo unapitia shida ulionayo. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, kila aliyesaliti maisha yako, kama Yuda Iskarioti, kama ndugu wa Yusufu, kama mke wa Ayubu, aende akinywe kikombe mara saba.
Amina.
Asante mama yangu.
Yes.
Hatumhukumu mtu, hatumhukumu mtu, lakini tunamruhusu Mungu yeye apenye kwenye madirisha yao, kwenye nyumba zao, kwenye biashara zao, kwenye mabanda yao, kwa watoto wao. Unateseka kwa muda mrefu kwa sababu ya watu uliowafanya kuwa ni muhimu kwako, wakakugeuka ukiwa wewe haujui, wakaenda wakakusaliti, wakajiongezea maneno mazito ya usaliti. Leo kila mahali unapopita unaonekana kama dagaa aliyekosa soko. Leo tunaruhusu Yesu aende.
Yes.
Mtu akikuuliza kwamba kanisa lenu kwa nini naongea maneno hayo, sema hivi, sisi hatuhukumi mtu, hatumhukumu mtu, lakini tunamruhusu Yesu yeye aende kwenye eneo hilo.
Amina, amina. Yes.
Nyosha mikono yako mbele yangu, sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba unisaidie tu, hata kama mimi siwajui waliowahi kunisaliti na kuniachia maumivu makali na kunisababishia visukari na kunisababishia presha na kunisababishia madonda ya tumbo, hata kama siwajui, Yesu nenda mwenyewe unawajua. Nenda wewe unawajua. Wewe unawajua mioyo yao. Hata Yuda ulimjua, hata Petro ulimjua. Sema Yesu nenda. Naomba niongee neno la kishujaa. Kuanzia leo Mungu akupe neema, usiwe na muda wowote wa kujibizana na wasaliti wako wa maisha yako, wala usiwe na muda wa kuongea nao chochote.
Yes.